Saka Usunga Rucho, ni afisa mtendaji wa kata ya Kitembe. Leo nimeambatana na inspekta wa kata kuja kuzungumza pamoja nanyi.
Sawa. Kwanza kabisa mnatakiwa msome kwa bidii. Sawa? Mnatakiwa msome kwa bidii. Serikali ya mama inataka msome kwa bidii. Sawa? Achaneni na wale wanaowadanganya danganya. Sawa? Sasa hivi ukiona mtu anakudanganya danganya kwa sababu nipo katani, niletee taarifa. Sawa? Msidanganyike kabisa. Sawa? Muepukane na mimba za utotoni. Sawa? Tunataka msome kwa bidii ili muweze kufika mbali na nyinyi. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi wanaowadanganya danganya kataeni. Sawa? Akikufuata mtu unasema hapana. Sawa? Kwa hiyo yangu ni hayo.
Dr. Samia Hassan Suluhu
Dr. Samia Hassan Suluhu
kwa kutuwezesha
kwa kutuwezesha
kupata miundombinu ya shule.
Kupata miundombinu ya shule.
Tunaahidi
Tunaahidi
sisi ni mabalozi wa mama.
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 Tutasaidia
Tutasaidia
kuelimisha na kutoa elimu
kuelimisha na kutoa elimu ya ukatili
ya ukatili ili kuhakikisha
ili kuhakikisha
watoto wa kike wanamaliza shule.
Watoto wa kike wanamaliza shule.
Mimi ni balozi wa mama.
Mimi ni balozi wa mama.
Kwa majina naitwa Madam Mariam Kumbu Sengwe, nafundisha katika shule ya sekondari Nyambogo Hills Rorya. Na shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai kwa siku ya leo. Nadhani kila mtu anajua wiki hii ni wiki ya wanawake duniani, ambapo inatokea tarehe 8 kila tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Na pia mimi kama mwanamke nawasisitiza wazazi kwamba wapeleke watoto wa kike shuleni ili kuepusha mambo mbalimbali huko mtaani. Kwa mfano mwanafunzi kupata mimba, ili mzazi aepushe mtoto kutopata mimba, inabidi ampeleke shule ili kuepukana na mambo kama hayo. Mimi ni balozi wa Mama Samia.
Kwa jina naitwa Bosco Huruma Kimambo, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Nyambogo Hill. Tuko kwenye wiki ya elimu, tumepata ugeni siku ya leo kutoka ofisi ya mtendaji wa kata, na hii yote ni kuanza wiki nzima ya elimu. Kwa tulikuwa tunahitaji, wamekuja kuelimisha watoto wa kike kuhusu umuhimu wa elimu kwa nafasi yao, lakini si watoto wa kike tu. Wiki nzima inabeba mchakato mzima wa masuala ya elimu. Na masuala ya elimu inaanzia hapa shuleni, lakini pia wazazi kule nyumbani. Na hii wiki nzima kutakuwa kuna segment tofauti tofauti, kuanzia mzazi nyumbani, shuleni tutapokuwa na watoto, na pia watu wanaowalea na mafunzo yale wanayoyapata yanaendaje kuwasaidia wao kuishi katika maisha ya nyumbani. Kwa hiyo ndio wiki ya elimu. Kwa hiyo lakini tutakuwa tunachagizwa na vitu mbalimbali, tutakuwa kuna maonyesho ya watoto ambazo watakuwa wanaonyesha sanaa mbalimbali. Wale kwenye swala la taaluma pia tutaona wale ambao wamefaulu vizuri na juhudi ambazo walimu wameziweka katika kila mwaka, kama yale malengo ya watoto kufaulu tutayaona katika wiki hii kwenye sehemu ya maonyesho. Kwa hiyo ni sehemu fupi ambayo tunaweza kusema wiki ya elimu.
Nasoma katika shule ya sekondari Nyambogo hii. Naungana na Mama Samia kupinga ukatili wa kijinsia katika nchi yetu, na namshukuru kwa kutusogolea shule karibu. Asante.
Nasoma katika shule ya sekondari Nyambogo Hill. Namshukuru Mheshimiwa Rais kutuwezesha tunasoma shule ya karibu. Asante.
Kwa majina naitwa Pasaka Sungarucho, ni afisa mtendaji wa kata ya Kitembe. Ndani ya hii kata, kwa hii wiki tulikuwa na wiki ya elimu, tulifanya jana kwa wakulima na wafugaji, leo tumefanya kwa wazee pamoja na wanafunzi. Kwa leo tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kumpeleka mtoto wa kike shule. Na changamoto hapo wakati wa watoto kuingia form 1 tumekumbana nayo, tukaona ipo gap ya kufanya kazi.
Kwa hiyo tumefanya na watoto wanafunzi, lakini pia tumekutana na wazee, tumeweza kuzungumza nao na kwa kweli wamehamasika, wameanza kuwa mabalozi. Dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha mtoto wa kike anakwenda shule, lakini mtoto wa kike anamaliza shule hiyo, lakini pia mtoto wa kike anakuwa ni balozi kwa watoto wengine kuepukana na ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Baada ya siku ya leo tumeweka maazimio pia kwamba wamekubali sasa kuwa mabalozi wa mama. Lakini kwenye kijiji hiki ambacho tumefanyia hii wiki ya elimu kijiji cha Nyambogo.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.